Sasa leo tunajifunza kwamba tumia maarifa ya neno la Mungu na maombi kuweza kupata matokeo kwa haraka sana. Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu ambayo inaweza kusababisha matokeo kwa haraka sana. Na ndio maana ukisoma Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anazungumza na kusema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini ukisoma kwenye Mathayo mahali fulani anawaambia kwamba mnapotea kwa sababu hamuyajui maandiko. Kwa hiyo anaonesha wazi kabisa kwamba ili tuweze kupata matokeo au mafanikio katika ulimwengu wa mwili, lazima tuweze kuyatumia maarifa ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu pia ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu huwa ni silaha. Neno la Mungu huwa ni mwanga au taa. Ukisoma Zaburi 119 mstari wa 105 anazungumza, anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu, akionesha ya kwamba neno ndilo ambalo linaweka muongozo wa maisha, ndilo ambalo linaweza likakupa direction, linakuonesha wapi unapaswa kwenda, wapi unapaswa kufika. Hata wana wa Israeli waliongozwa na neno la Mungu. Ukisoma kwenye Nehemia 9 anawaambia kwa nguzo ya wingu uliwaongoza mchana, kwa nguzo ya moto uliwaongoza usiku, ili kujua na kufahamu njia iwapasayo kuiendea. Kwa hiyo ili tuweze kupata matokeo kwa haraka, ili tuweze kupata mafanikio, lazima tutulie kwenye maarifa ya neno la Mungu pamoja na maombi. Mjue sana Mungu na ndipo mema yatakapo kujia. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukapata mafanikio kwa kumjua Mungu. Tukimjua na kumuelewa Mungu tunaweza kushinda vita. Tukimjua na kumfahamu Mungu tunaweza kushinda na kupata matokeo kwa haraka sana. Neno na maombi ni vitu ambavyo huwa vinaenda sambamba. Kwa hiyo kama wewe ni mwana maombi, hakikisha unaenda sambamba na neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndo taa. Ni sawasawa kutembea na gari usiku alafu taa zile za gari haziwaki. Ujue kabisa taa zimekosa nini? Neno. Maana neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Kwa hiyo taa ikiwa kwenye miguu ni rahisi kuiona njia. Nikiwa naenda namna hii, taa itaniambia kwamba hapa mbele kuna kiti, hapa ndo kuna njia, nitapita, nitafika. Lakini nguvu iliyoniwezesha kutembea ni maombi. Maombi ndio ambayo yamenisukuma, lakini neno ndilo limeachilia direction wapi natakiwa kufika kwa haraka. Andika Luka 18 mstari wa kwanza. Anasema akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwa hiyo kumbe hatupaswi kukata tamaa kwenye maombi. Maombi ni kitu ambacho hakina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakina pia mbadala. Tunapaswa kuwa watu wa maombi siku zote pasipo kukata tamaa. Mahali fulani nilikuwa nasoma, wanafunzi wa Yohana wakawa wamemwendea Yesu, wanamwambia Yesu, sisi tunafunga na kuomba, lakini wanafunzi wako kwa nini hawafungi? Kumbe ilikuwa ikionyesha kwamba maombi na kufunga ni jambo la lazima. Yesu akamwambia kwamba je, mtu awezaje kuomboleza akiwa na bwana harusi? Lakini mimi nitakapoondolewa na kuondoka, itawapasa nao kufanyaje? Kuomba na kufunga. Kwa hiyo maombi ni lazima kwa Mkristo aliyemwamini Yesu, ambaye anatamani kupata matokeo. Na neno la Mungu nalo ni la lazima, kwa sababu ndiyo atakupa maarifa yatakayokuwezesha kuelewa na kufahamu hapa ufanyaje, uendeje ili uweze kupata matokeo, kwa sababu ni gari ambalo linakuwa na taa, lakini ukiwa na maombi bila neno ni sawa kuwa na gari pasipo taa. Ukiwa na neno peke yake ni sawa kuwa na gari pasipokuwa na mafuta. Na ndio maana kuna wapumbavu fulani kwenye Biblia walikuwa na taa zao lakini hazina mafuta. Walikuwa na neno, Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni wenye neno lakini hawana mafuta. Neno bila roho linaweza likakupoteza. Na ndio maana Yesu akawaambia maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo mafanikio ya haraka tunaweza kuyapata kwa kutumia maarifa neno la Mungu pamoja na maombi. Sasa tusome kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.